Hi guys, welcome back to Nicholas and Grace YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch our videos. Tunawapenda sana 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 sana. For the subscribers who are joining us, guys, please welcome to our channel. And our new subscribers who have been with us since we started this journey, guys, we really appreciate you guys. God may bless you so much. So this afternoon, we are planning to go. We are going, by the way, tunataka kwenda pahali kuonyesha vile nguo zinanunuliwa mitumba, nguo za mitumba hapa. Unajua Amerika pia kuna watu wana nini, wanavaa mitumba. So hiyo ndio duka ambayo tujawahi kupeleka. So tuta walk through, mtaenda na sisi muone vile mitumba inauzwa huku, na ni mitumba poa. So by the way, hivi ndio neighborhood yetu ina look like. It's a very beautiful afternoon. You see? Beautiful afternoon. Grace pia ndio huyo pia anakam.
Hi guys, welcome back to our videos. Thank you for watching our videos. And today we are going, have you told them where we are going?
Yes, I've told them we are going for mitumba.
Yeah, we are going to the Mitumba.
It's to mitumba ya mitush.
Yeah. Twende tukaangalie kama tuwatembeze huko tuone kama tutapata vitu mbili tatu, halafu tuone vile itakuwa.
But then na mitumba ya huku ni poa.
Yeah, mitumba huko saa zingine tu mtu ni ukienda kwa mtumba unapata nguo tayari iko na nino yake, lebo yake, na hata haijatumika, imetolewa tu kwa duka, alafu imeletwa tu hapo.
Yeah.
Hiyo stock hawaitaki, wamepeleka wameleta kwa mtumba. So si ati nguo zote kwa mtumba zimevaliwa, si hivyo. Ilikuwa hiyo stock zimetolewa dead, I think it's a dead stock, alafu zinaletwa kwa mitumba.
Yeah. Na zingine zinatoka kwa hizi maduka kubwa kubwa kama Burlington, hata hizi zaidi ya Burlington pia zaidi.
Yeah. Hata zingine hazitoki Burlington, zinatoka Macy's, zinatoka yeah, Old Navy.
Yeah. Old Navy. Yeah. Hizi maduka kubwa kubwa za Amerika.
Yeah. So wacha tuende tuone vile itakuwa.
So na Grace outfit of the day
Yeah, na ile viatu yangu ya Mother's Day mnaiona?
ya Mother's Day hiyo.
Yeah, leo nimeivaa.
Ameivaa, yes.
Yeah, comment mniambie vile nakaa leo.
Imemkaa.
Eh? Waniambie vile nimekaa leo.
Yeah.
Yeah. Na viatu yangu mpya.
Watakupatia vile umekaa. So by the way, neighborhood yetu ndio imekaa hivyo leo sama.
Summer.
Watoto pia wametoka hapo nacheza hapo.
Lakini summer haijafika.
Yeah.
Summer inafika in June ndo tutaingia summer. Sasa hii tuko spring.
Tuko spring. Yeah.
Yeah.
Kunanyesha sana lakini pollen inaisha hii pollen sasa hii. So naona watoto wanacheza huko kwa ground. Hapa 2 weeks ago kulikuwa hakuna manyasi hapa. Hii ground ilikuwa ni mchanga tu. So guys, muende na sisi. Go muende na sisi mu experience vile tunanunua mitushi. Ndio mtajua kweli pia hata Amerika pia.
Watu wanavaa mitushi. Na imagine watu wengine wakienda kwa mtumba hawataki kujulikana nguo ni ya mtumba, sijui kwa nini. Hawawezi sema hiyo nyumba nguo nimenunua kwa duka ya mtumba, watadanganya tu.
Kweli. Sio kwa nini. Sio kwa nini.
Hata saa zingine watu wengine unawapata ukiwapata huko kwa mtumba wanajificha. Hawataki kujulikana wananunua mitumba.
Yeah.
Shida sasa, kwani mtumba ni kitu mbaya jamani?
Mtumba ni poa. Mwanzo hapo unaweza ukapata label poa sana hata mtu akashangaa, hii ulipata wapi? Kumbe ni mtumbani. So wale mafans ambao pia wanapenda mtumba, comment section, andika kitu kwa comment below. Mjue kama ni mtumba ni mbaya ama ni mtumba ni
Na wale wako Amerika wananunua mitumba. Hebu comment hapo tujue kama tuko pamoja. Yeah. Okay, we can go now.
So yeah. Mwende na sisi and then tujue ni aje huko. So guys, stay tuned. Welcome back guys. We are on our way.
Keep left to stay on US 9 North.
Continue on US 9 North for 3/4 of a mile.
All right. So,
In a quarter mile, use the left two lanes to take the Garden State Parkway ramp.
hey, Grace, ambia mafans something wakusikie ama unasikia tu una enjoy ride.
Enjoy ride, nasikia usingizi.
Use the left two lanes to take the Garden State Parkway ramp.
Guys, unaona vile weather ni poa mbaya vile.
In a quarter mile, use the left two lanes to take the Garden State Parkway ramp.
Oh, no trucks. How many minutes? 16 minutes.
Use the left two lanes to take the Garden State Parkway ramp, then merge onto Garden State Parkway North.
Unajua ingetupeleka kule kwa E-ZPass. Je, nilikuwa huko nimenini. Nilitoa na maybe difference ni maybe 2 minutes. Guys, huko pia tuko na tolls. Angalia huyo. Umeona?
Tofauti ya tolls za Kenya na hapa. Hapa tolls za hapa na ukisema unataka kupita na tolls ndio ufike haraka na kukosa kupita na tolls. Tofauti maybe ni 5 minutes.
Yeah.
5 minutes. Saa zingine unaona kuna haja, wacha tu ni ende tu na regular ni save hiyo pesa hiyo ya toll.
Na unajua saa ingine watakuzungusha tu sababu umeactivate. That's why sabini mimi naitwa no toll sometimes.
In 2 miles, take exit 132 for New Jersey 27 toward Island, Rahway.
Lakini Kenya kupita kule kwa tolls, hiyo barabara huwa inaitwaje?
Expressway.
Expressway na kupita na regular barabara. Tofauti ni kubwa, tofauti yake ni kubwa sana.
Yeah. Sana.
Sababu hiyo ingine huwa iko na traffic, hiyo haina traffic.
Yeah, ile Mombasa iko na traffic, yeah. Lakini kama wewe uko na haraka, saa ingine unaweza ukaja pia hapa, unaona ukaja hapa kwa nini, kwa express, kwa highway. And then pia unapata traffic pia ni vile vile tu zaidi ya tu na zile njia za ndani huko. Acha zile njia za ndani zile zikakupeleka, yani zikakufikisha haraka kuliko hii ya tolls, na bado umelipa, umekatwa pesa na E-ZPass.
Saa zingine zile kupita zile za nini za ndani ndani waweza fika haraka pia, si ndio?
Sana. Ah. Lakini watu ambao wanaumia sana na tolls ni watu wa New York.
So it's expensive.
Ndio New Yorkers wengi huwa hawaoni magari.
In a half mile, take exit 132 for New Jersey 27 toward Island, Rahway.
Express watu too much.
Yeah, ni ukweli, lakini ni watu wa New York wengi wakikuja New Jersey huwa hawaoni magari.
Angalia. Yeah.
Hawaoni magari. Wakikuja hapa sasa ndo wanaanza kununua gari.
Take exit 132.
Sababu kuja pia New York wajua kuna mabasi.
Na kuna mabasi.
Wanatumia basi na train sana. Lakini New Jersey huwezi pata na basi na train. Basi unaweza kupanda basi mahali
In 1,000 feet, slight right onto the ramp to New Jersey 27 South.
dakika 10, kufika dakika 10 au dakika 15 utachukua 1 hour. Hiyo basi itazunguka ikichukua watu kila mahali ndio ifikishe nini.
Yeah.
Slight right onto the ramp to New Jersey 27 South, then merge onto New Jersey 27 South.
Ndio watu wana nini, huwa wana at least wana own magari zao. Sababu pia train huku mahali pengi hauwezi kwenda na train. Si kila mahali ati kuna train station New Jersey.
In 1,000 feet, turn right onto Magnolia Road.
Si ati kila mahali New Jersey kuna train. Hakuna.
Ya kweli. Yeah. So guys, yeah, kweli. So
Hiyo kamera unaona kama tunaonekana.
yeah.
Unaiona? Sioni. Oh, ni miwani.
Yeah. Tunaonekana. So nasema tunaonekana.
Nipe.
Endelea kuongea.
Mimi nishamaliza vile kwa nasema.
Yeah. So guys, yeah, na kuna watu wengi pia wa New York.
At the light, turn right onto Magnolia Road.
Kuna watu wengi wa New York wanaishi hapa New Jersey. Ah, nimekosea. Ni sawa. Ah, ni hii.
Turn right onto Willow Avenue.
Unaona, ilikuwa tuingie na ile nyingine.
In 1,000 feet, turn right onto Wood Avenue.
Sio tarudisha kule.
Takupeleka tu.
So guys, I hope mli enjoy kila mtu Mother's Day poa. Hizo ni aftermath ya Mother's Day.
Take the next right onto Wood Avenue.
Watu leo wamejitokeza kwa wengi. Na wapi?
Barabara iko busy leo.
Guys, Amerika kukiwa na weather poa hivi huwa hakuna mtu ambaye anataka kubakishwa nje huwa.
In a quarter mile, turn left onto Oak Tree Road.
Hakuna mtu anataka kuketi kwa nyumba. Kila mtu anataka kwenda nje. Angalia vile traffic.
It's not.
Na ni barabara ya ndani.
We are, guys, 11 minutes to the place. Na traffic hiyo. Traffic. So guys, stay tuned. So my fans, ndio tumewasili. So hii ndio center. Ona. Hii ndio center, ona vile kumekaa. Ni center kubwa. Hii area inaitwa Piscataway. And then kuna zimegawanyika, kuna Piscataway and then huku ni South Plainfield. So hii shopping center hapa kuna mahali pa kula pale, watu wanakuja kula, kuna furniture, alafu duka la mitumba ile hapa, duka la mitumba. So Grace yeye huwa anapenda kunini, tayari yeye ashaingia kule. Tumekuja yeye tayari ashatoroka. Grace akiona vitu za nini za nyumba, yeye huwa anapenda sana huwa. Anapenda sana. So guys, itabidi nimsubiri. Ameingia huku. Yeah. Hivi ndio vile kumekaa. Hapa ni kwa kula huko. Ona vile weather iko poa. Weather iko poa sana. Grace amenitoroka, hata gari sija nini tu. Ameingia huko ndani tayari. So guys, hapa ndo kwa nje kumekaa hivi. Kuna vitu vingi, ni mitumba na vitu pia za nyumbani pia anauza. So guys, stay tuned, wacha tungoje Grace alafu tutawatembeza huko ndani huko kwa mitumba.
Tumekuja hapa tumepata kumefungwa. Unajua?
Kumefungwa kwa sababu stima zimeenda, so hawawezi kufanya biashara bila stima sababu everything inatumia power. So unaona watu wengi wako hapa ndani, wako nje, wametolewa, hawawezi kufanya biashara.
Watu wako hapa nje wote. Ni very rare sana stima kupotea hapa America. So ona, unaona hata wazungu wanakuja kununua mitumba hapa. Ona. Si watu ona. Mitumba ni ya kila mtu.
So wacha tuone vile tutafanya, alafu
Still sisi tutaonyesha kitu kuonyesha still. Next time bado tutaonyesha mahali pa mtumba. Tutakuja hapa. Lakini vile kwa tushatoka lazima tulete content. Nimeonyesha kwa hapo kwa dirisha hapo nini. Wacha nionyeshe kwa nje hivi. Ona. Tunaona hizo ndio mitumba ziko kwa hapa kwa nje, window shopping. Unaona? Ni kubwa. Yeah, so power imepotea kwa hii area hii, B area hizi. Buildings nyingi zimepotea hapo. Power imepotea. Stima.
So
Watu hawajazoea stima kupotea huku huwa.
sasa is a big deal. Watu wameketi wanaongea vile stima imeenda kiaje.
Sisi tushazoea mambo ya kawaida sisi kwetu Kenya huko.
Sasa hapa ni big deal, watu wanaiongelelea kama nini.
Ratio.
So wacha tu nini, wacha tu
Sasa tupangeje? Hata nasikia pale pia kwa Chinese pia unajua pia amepotea vile amesema sijui chakula sasa itapikwa na stima ama nimeona pia tukitoka pale, wacha tuende tukalie kama hakuna leo itabidi tu tufunge jamvi.
sijui hata itakuwaje. So stay tuned, tujue tutafanya nini next. Hatuwezi waacha tu mataani hivyo hivyo. Tutajua what next tutafanya. Wacha tufikirie mwanzo kitu cha kufanya, alafu tunarudi.
Okay guys. So my fans, vile Grace amewambia, guess what? Tumekaa tumesimama hapo tukajadiliana pale tulikuwa tumeenda. Tukasema lazima tuje tuwatafute nini. Hiyo story so nyingine ya mitumba ziko nyingi huwa, lakini ziko tofauti tofauti kwa kila town.
So ingine
So ikabidi sasa tukimbie almost like around 25 minutes zingine hivi ndo tukuje kwa hii shopping center hii. I think mnaijua hii. Hii si mbali na kwetu. Hii shopping center hii kumejaa pia watu wamejitokeza kwa wingi. Unaona? Sasa tumekuja kwa hii town hii.
inaitwa Old Bridge.
Inaitwa Old Bridge, inaitwa Old Bridge.
Old Bridge
So unaona ile Dollar Tree ambayo niliwaleta last time. Sasa tumekuja kwa mitushu huku. Hapa wanaita ni clothing store inspirations.
Clothes store Inspiration.
Yani inspiration lakini ni mitumba. Yeah. So guys, hii ni I hope imefunguliwa hii. So guys, stay tuned. Taonyesha ndani vile kumekaa. So guys, kwa mitushi ndio hizo.
Yeah, I think a small size. You don't want it? No, I think small size. Yeah, some. You could come back. Small size.
Mitumba ndio hiyo sasa. Hii ni side ya wanawake.
Size yangu ni small. Okay. Nzuri. Sasa tu vile tulikuwa tunawaambia, tunaona hii blouse. Hii blouse haijatumika, imetoka kwa duka. Ona bado iko na tag, iko na ninio, bei yake hapa. Unaona iko na tag yake. Hii ni imetolewa tu kwa duka na ikaninio, ikaletwa hapa kama dead stock.
So ni mpya.
Yeah, so hii ni mpya, haijavaliwa.
So guys, ambao mnadhani hii imeshavaliwa imeletwa hapa, you are wrong.
Yeah. Hii ni haijavaliwa. Na wacha nijaribu.
Na iko poa.
Sasa imeshuka, sasa inauzwa $12 na huko maybe kwa hiyo duka kuu ingekuwa inauzwa more than, si ndio?
Boy.
So guys, ni duka kubwa hiyo yote hiyo. Ni mtumba hii.
I hope ni size yangu. Imeketi ndogo. Iko ndogo.
Ni large ama hiyo ni medium?
Ni medium. So ni ndogo.
Umeshajua ni ndogo. Lakini shati poa.
Shati poa. Turudishe. Naona ingine. Hii ni which size? Medium. Hii haitanitosha pia. Mimi navaa large. Unaionaje?
Oh, geuka geuka. Geuka. Bye. Oh, kuna kioo.
Naona iko poa.
Yeah. Kuna kioo guys hapa pia unaweza kaja ukajiangalia na kioo.
Unaionaje?
Iko poa?
But
Yeah. Iko poa. Viatu hizo. Mitushi guys, mitumba watu wanatolewa sasa hivi. Tumepata kama pia watu wanaharakishwa.
wako karibu kufunga.
Na hizo zote ni mitumba guys. Na viatu, mitumba, mitushi. Sasa kaangukia vitu poa hapa. Na tisho inaenda na dola ngapi ngapi? Hii roho $6. Mimi nitaonyesha tu, hata hiyo time ya kununua sasa itakuwa ni ngumu. Nitakuja vizuri tu. Nitaonyesha tu. Ona vile ni poa. Au unachukua hiyo pia?
Naangalia.
Grace anapima hiyo bro.
Hii ni ndogo kwa mkono. Tunaona. Lakini ni poa.
Ndogo.
Tu tuende hapa kwa lunch. Tuende kwa lunch. Hapa imeketi lunch. Tuende miwani. Tuone kama hii itanitosha.
Kusaidie.
Tunaona vile iko poa.
Ziko poa. Mafans mnaona mitushi poa hapa mitushi.
Unaona vile iko poa. Ita ina match tu na hii nino yangu.
Yeah. Toka tu nayo hivyo hivyo bila kulipia.
Ah, nataka ni ninio.
Kulipia hiyo ujisahau.
Nirudishwe na Trump kwetu. Yeah.
Guys, mnaona vile wanawake wakiingia mahali kwa kushop huwa wako faster.
Yaani sio kwa faster. Huwa nini sisi wanaume watu tunajisahau. Unaweza kaja ukasimama tu kuangalia. Sisi kuja tunapika tu, unachukua ile kitu unataka unatoka. Lakini wanawake wao wanachukua time ya. Yeah, so, Guys, mitush. Tumeingia tu tukapata tu naharakishwa pia kutoka. So guys, yeah.
Time imeisha.
Time imeisha. Wana pia wao wanataka kwenda, wao pia na familia zao pia wanataka kwenda kuenjoy day. Umeelewa? Usione kwa nini wanaharakisha. Umeelewa? Hao pia wanataka kwenda kutoka kuenjoy day kabla haijaisha. Kila mtu ana
Ile bagi yangu silichukulia.
Oh, mafanza.
Ya white.
Ya white here.
Hii ni kama nini?
Yes, bado anachagua chagua hapo. All need me too. Ni mingi.
Yangu ya kwanza sijui
Naona guys. Matisho poa hapo. Tisho, makofia, mateddy bear, viatu za watoi. Kama hii ni kiatu poa. Hii. Ndio huyo.
ile ingine sijui nimeacha wapi.
Itachukuliwa irudishwe. Unajua ukiacha hivyo unachukua narudishwa juu.
Sijui hata nimeacha wapi.
Ulikuwa umeweka juu hapo, juu ya hizi nini. Hizi ni mitushi za wanawake. Naona watu wamejaajaa hapo jamaa.
Kuna iko pale, nadhani nimeweka mahali pale.
Grace amechagua nguo akarudisha, sasa sijui gani hapa? Ni amechukua nguo. Yeye akiingia hapa ako so excited. Grace ako so excited huwa.
Jamani, siko excited.
Ako excited sana huwa akiona shop, akiwa kwa shopping, especially kwa nguo. Nasema huwa
Siko excited.
guys, mtatuambia kwa comment section below vile mmemuona tu ameingia hapa. Mtaji Unaona nimemshikilia tu yeye tu hapa yeye. Hata sasa hataongei. Zibebe hizo nguo wewe.
Ya, ziko pale naziona.
Unajua hao watazitoa hawa.
Hawazitoi hawa bado. Bado.
Sasa wanafikiria mtu amechagua alafu ameacha hapo. Wewe unachukua unabeba unaweka kwa nini kwa mkono.
Hizo ni zangu wataona tu. Nawaona mimi.
Sawa sawa.
Nawaona.
Maana nguo poa poa guys. Naye atambia ni mitushi. Na ushaambiwa haya wanafunga. Kwa lunch kwa hizo nguo watachukua hizo. Kwa hizo nguo.
Wewe ndio uko na haraka, tumesikia. Onyesha viatu huko.
Shika hiyo hapo. Chukua zile nguo zako bebe hizo.
Wewe na bebe.
So guys, unaona viatu. Viatu. Tu. Yeah. Skechers. Vitu poa. Nguo mob sana, socks. Yeah. Tie, mavest, mashorts hizi za wanawake.
Jeans. Mimi nikitaka kuja kununua nguo kama mitumba huwa nachukua time yangu, sipendi ile time yaani kuna haraka haraka watu wanaharakishwa. Sipendi kununua kitu under pressure. Alafu nikifika kwa nyumba maybe sijaipenda. Though unaweza ukarudisha, bora tu ukipresit yako unaweza ukarudisha alafu wakakubadilishia. Either ukurudishie do ama ubadilishe nyingine, unaonyesha. So guys, unaona hapa ni kwa wanaume. Angalia hii kiatu. Hii ni kubwa. Hizi viatu vikubwa, si namba 14 hii. Hii section za wanaume, mashati pia poa poa hapo. Ona mashati za mabeach. So pale poa. Tush. Poa poa. Bei zao hata si ghali, $5. Hizi zingine si lazima watu wamevaa vile. Zingine zimetoka kwa hizi duka kubwa kubwa hizi. Kaletwa hapa. Na vitu poa. So watu ambao wanaogopa kuja hapa mkuje jamani, kuna vitu poa poa hapa. Unaona? Yeah. Kuna vitu poa. Yeah. So at least tumeonyesha mafans tumepata. Yeah. Mpaka socks. Haya. Hizo mitumba mpaka belt. Hizi ni mabelt. Mishipi mpaka mabagi. Mitushi, mitumba. Haya, kwa makoti. Suit. Hii sweater poa. Suit. Wenye kupenda masuit. Nategemea sasa unakuja unachagua hii ni medium. Hata jua ni mtumba, suti mtumba. Unaona hii ni big hii kiasi. Kuna hoodie ya kisoja. So unaona sopi. Camouflage. Hii huku Amerika huku si big deal kuvaa vitu za wanajeshi ama kitu ambayo iko na kitu ya wanajeshi. Si big deal, si kama Kenya huko ukivaa kitu kama hiyo unakuwa harassed kweli na mapolisi. We kuja hapa kijana, mbona wewe ni polisi ama wewe ni mwanajeshi? Kwa nini umevaa hii kitu na hii na nini? Utakupigia ndani. Polisi peke yake na mwanajeshi ndio amevaliwa kuvaa hii. Ai, hapa mtu yoyote tu. Navaa tu kiatu yoyote, unavaa nguo yoyote ya mwanajeshi, si mbaya. So mashoti za beach, shorts za beach hizo, shorts za beach, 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 beach. Sasa hivi unajua ni summer inaelekea. Ndio najibamba hapo. Vitu poa.
So I go for the library.
Okay, cool.
Yeah. I close.
Okay. Okay, thank you.
Thank you. Thank you.
Okay. Haya, tushaambiwa.
Please, yeah, finish.
Yeah,
You wanted this one?
Yeah.
Yeah, okay.
This is the last one.
Okay. You know, they give me something. Yeah, somebody clean everything. Yeah, it's finished, okay?
Okay.
Okay, tushaambiwa tuje kwa line.
Put it 100 here.
Haya, mmesikia. Watu wameharakisha ni kwa line. Grace, haya. Usije ukabebwa hapo na machela hapo. Haya, line ndio hiyo ndefu guys, umeona? Hapa nataka uje ile mapema.
Ufanye pole pole.
Ufanye pole pole.
Hii ni ndogo kwani.
Hii ndogo. Chukua tu hizo tu ziko nazo. Next time utakuja uta So So guys, stay tuned. At least mmewatch kidogo hapo. Sasa tungoje ngoje tulipe, alafu tujue ni vipi. Huku line hii hapo. Oh. Wachukua hizo. Yeah, at least stay tuned.
Hi guys. Sasa tumemaliza kununua mtumba, ndio hizi. Nilikwambia kuwa mitumba ni poa. So angalia, hizi ni mitumba nimebeba. Na yeah, iko poa poa.
Poa poa. Ni timing tu.
So I'll be showing you saa zile nimevaa, ama tukienda home niwaonyeshe nimevaa.
Unavyoona vile kama utaonyesha kama mbili mtatu hivi utaonyesha, ama maybe ni kama mtaona maybe sahi, maybe next time another kadhaa vlog nyingine, yeah.
Yeah. To another kwa vlog ingine ya kama nimevaa. Okay.
Ndio nini. So guys, sasa ndo tushamaliza. I hope tumewatembeza, mmeona kidogo vile kumekuwa. So mtumba pia ni kitu poa guys.
Nimewaonyesha kuwa ziko na tag na ni mpya. Ingine iko na tag ya hiyo ninio, hiyo duka ili zili nino donatiwa na donatiwa kudonatiwa.
Donation, donatiwa, donated.
Zilikuwa donated kwa thrift store. So ziko na lebo, kama moja hapa iko na lebo ya Macy's na ingine iko na hii yaitwa hii ya blue inaitwaje? Acha niangalie.
Target.
Acha niangalie.
Marshall.
Acha nitajua. Acha siwezi nunua sababu nimezikunja kunja hivi.
Ya duka nyingine pia poa, duka nyingine pia yani ya nini?
Yeah. Yeah, wanauza vitu zao expensive.
Ya expensive.
Yeah.
So amekuja amepata hapa.
So nimekuja nimepata hapa, hazijavaliwa bado, ziko na hizo tag ya hiyo kampuni. So ya hiyo duka, si kampuni, hiyo duka. So watu wale ambao hawataki kuvaa mtumba, wao wanasema hawezi vaa mitumba, sijui nini. Saa zingine hata ukienda kwa hizi duka kubwa kubwa huwezi pata nguo nzuri, lakini unaweza kuja kwa mtumba ukaangukia kitu kizuri.
Na wezi ni jina tu. Kweli.
Yeah, hiyo ndio kitu nimegundua. Na saa zingine unavaa hiyo nguo watu watakuuliza umenunua wapi? Na hawajui ni mtumba.
Kweli.
So mambo ya kudharau mtumba, huwezi vaa mtumba nini, haileti shangwe.
Sisi hiyo pia sisi mambo mitumba tunajua toka tutoke huko Kenya. Sasa tukija hapa pia tukipea mtumba, yani si jambo geni kwetu.
Yeah. Yeah.
Ni something sisi tumezoea. Isha.
Oh, tumekaa tu nakuja to the end of this video.
So my subscribers, to our subscribers, we really love you guys. What else utaambia my subscribers wetu?
Waendelee kusubscribe.
Like.
Wale hawaja subscribe, msiwatch bila kusubscribe. Subscribe to support us.
Yeah, kindly consider subscribing and friends.
Share to your family to support us and friends.
Channel yetu na grow, tuna grow pamoja na nyinyi. Tulianza pamoja, wacha tu grow paka tufike to milestone.
Yes.
Yes, yeah.
So mushare, musubscribe, mu like, na pia msisahau kuweka notification bell, tukiweka video mpya inawa notified. Si ndio? Yeah. Thank you very much for watching.
So without much further ado, we come to the end of this vlog.
Bye.
Bye. See you in our next video.
This video.